لا إله إلا الله.
الحمد لله. الحمد لله المتصف بصفات الكمال المنعوت بنعوت الجلال الذي علم ما كان وما يكون وما هو كائن في الحال والمآل الذي لا يدرك بالحواس ولا يقاس بالقياس وهو فوق إدراك الناس. الله قل وذر الوجود وما حوى إن كنت مشتاقا بلوغ كمال والكل دون الله لو حققته عدم على التفصيل والإجمال. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأوصيكم عباد الله وأوصي نفسي بتقوى الله، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Ndugu zangu Waislamu, jambo la kwanza tuendeleeni kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu katika kila jambo, katika kila hali tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika tukumbushane kwamba siku mfano wa leo na usiku wake ni siku ambazo Mtumi ametutaka tukithirishe kumswalia. Swala ya Mtumi kila wakati yatakikana, lakini katika usiku wa Ijumaa ambao umepita jana na hunu mchana, Mtumi sallallahu alaihi wasallam ametutaka tumswalie zaidi. Na kadhalika tukumbushane takwa, tukumbushane kumcha Mwenyezi Mungu. Na kumcha Mwenyezi Mungu ufupi wake ni mambo mawili, ni kuyafanya yale aliyoyaamrisha Mwenyezi Mungu na kujiepusha na yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza. Ndugu zangu Waislamu, katika Suratu Shuara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aelezea ni namna gani mtumi wake Ibrahim alikuwa akihojiana na watu wake, Akijadiliana na watu wake kwa njia nzuri ili wapate kuacha walionayo waelekee katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaona Nabii Allah Ibrahim awauliza, hivyo vitu mnavyoviabudu ni vitu gani? Wale jamaa zake wamjibu Nabii Allah Ibrahim wamwambia, na'budu asnaman, sisi tuabudu masanamu, fanadhallu laha akifin, mtana kutwa sisi twasimama hapa twaomba tukitarajia haya masanamu yatatutimizia maombi yetu. Nabii Allah Ibrahim katika kujaribu kuwaongoza watu wake akawaambia, basi mujue hawa ni maadui, hawa hawafai kuabudiwa. Mimi namwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Mimi naelekea kwa Mwenyezi Mungu ambaye nikiwa mgonjwa yuanipoza. Yeye ndiyo anayenijalia mimi nikaweza kunwa. Nabii Allah Ibrahim akaeleza, akafika mahali ambapo ndipo tunapopataka. Nabii Allah Ibrahim katika kuwaeleza watu wake kwamba yeye amwabudu Mwenyezi Mungu, kisha akamwelekea Mwenyezi Mungu kumwomba dua. Katika jumla ya dua alizomuomba alimwambia Mwenyezi Mungu, wala tukhzini yauma yub'athun, siku ya watu kufufuliwa, siku ya Kiyama, usininyime nusra, usinitoe katika nusra yako, amwambia Mwenyezi Mungu, kwa sababu siku hiyo ni nzito. Ukimtoa mtu katika nusra yako atanusuriwa na nani? Amwambia Mwenyezi Mungu, yauma la yanfa'u malun wala banun, siku hiyo mwenye mali mali yake haitomsaidia, wala mwenye watoto wengi alotarajia watamtetea na kumnusuru, siku hiyo pia watoto hawawezi kumnusuru. Illa man ata Allaha biqalbin salim, amwambia Mwenyezi Mungu, mtu atakayeweza kuokoka, mtu atakayeweza kunusurika katika siku hiyo nzito, siku hiyo ya Kiyama, ni mtu atakayekujilia wewe na ana moyo uliosalimika. Illa man ata Allaha biqalbin salim, ana moyo uitwao moyo uliosalimika. Sio atakayekuja na saumu nyingi amefunga yeye ilikuwa hali hata siku moja. Sio atakayekuja na swala nyingi akipiga salamu huyo swali nyingine akipiga salamu. Sio atakayekuja na sadaka nyingi yuatoa yuatoa yuatoa. Nabii Ibrahimu asema atakayesalimika ni atakayekuja ana moyo uliofanya nini? Uliosalimika. Huyo ndio atakayeokoka na mateso na adhabu za siku hiyo. Sasa sisi tunapopataka ni wapi katika haya maneno yote? Sisi twapataka hapa moyo uliosalimika. Nabii Allah Ibrahim atufundisha kwamba siku ya Kiyama watu wanakwenda kuangaliwa moyo. Moyo ukiwa umesalimika, mtu yule ataokoka na mambo mengi, lakini moyo kama haujasalimika, basi mtu huyo yuko kwenye matatizo siku hiyo ya Kiyama. Na tunaposema moyo, hatumaanishi lile pande liliyoko katika miili yetu linayopeleka damu katika sehemu mbalimbali za mwili. Hapana. Na hata ukienda katika Qur'an, aya za Qur'ani hazimaanishi hivyo. Na hata ukienda kwenye hadithi za Mtume, hadithi za Mtume hazimaanishi hivyo kwamba kukitajwa moyo lile pande lipelekalo damu, la, bali Qur'ani inapouzungumzia moyo yauzungumzia kwamba ndiyo markazul qarar, ndiyo kituo cha maamuzi. Huu moyo ndiyo kituo cha maamuzi unaoamua. Moyo ndiyo director unaouambia mwili nenda huku, penda yule, chukia huyu. Moyo ndio unaoangaliwa hata kwenye kuamini kuwa Muislamu na kubakia katika dini nyingine sio ya Uislamu, kuangaliwa moyo.
Ndio tukifasiri ile shahada ile ashhadu an la ilaha illa Allah, ile ashhadu kwa tukifasiri vipi? Nakiri kwa moyo, kisha nabainisha kwa ulimi. Kwanza naanza na moyo wangu, kwamba moyo wangu wakubali kwamba la ilaha illa Allah, halafu ndio ulimi baadaye waelezea. Lakini kwanza mimi nimemkubali Mungu kutoka moyoni. Moyo unaozungumziwa na Qur'ani ni huo, kwamba huu ndio markazul qarar, na ndiyo maana mtu akufuru aamini kuangaliwa moyo. Wale Waarabu wa kutoka mashambani walikuja wakamwambia Mtume, sisi tumeamini. Qalatil a'rabu amanna, sisi tushaamini. Mtume akamwambia ngojeni, kuamini ni kitu cha toka moyoni, lakini kusilimu ni kitu cha toka mdomoni. Qur'ani ikawaambia qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulil imanu fi qulubikum, semeni tu tumeslimu, musiseme tumeamini, kwa sababu bado imani kwenye nyoyo zenu haijaingia, na unaoangaliwa ni moyo, na nyinyi kwenye nyoyo zenu hakuna imani. Kwa museme tumeamini. Wakawa wanakatazwa wale mabedui wa Arabu wa kutoka shamba, ambao hamjaamini nyinyi, nyinyi mmeslimu tu. Imani yatoka kwenye moyo. Moyo ndio unaoangaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ukisoma katika hadithi kama ile iliyopokewa na al-Imamu Muslim, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Mwenyezi Mungu haangalii miili yenu, wewe una mwili wa vipi, ni mnene, ni mfupi, ni mrefu. Mwenyezi Mungu hana haja na huo mwili. Wewe ikiwezekana uwe huna kiungo hata kimoja, huna mikono, huna miguu, hiyo sio muhimu kwa Mungu. Mtume atuambia wala Mungu hataki sura zenu, huyu ni mzuri, huyu mweupe, huyu mkadhaa. Nini Mungu yuataka basi kama haangalii mwili wala haangalii sura? Mtume atuambia walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Mwenyezi Mungu yuangalia moyo. Wewe moyo wako ni moyo wa vipi? Umesalimika ama haujasalimika? Huo ndio Mwenyezi Mungu yuangalia na matendo yako unayoyatenda. Na ndio maana Nabii Ibrahim akamwambia Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, watakaookoka ni wale wenye moyo uliosalimika, na moyo ndio unaotizamwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiyapitia mafunzo ya Qur'ani, ukazipitia aya za Qur'ani, utaona zaelekeza katika hilo jambo, zaelekeza kwamba moyo ndio unaobeba majukumu yote, moyo ndio unaofaa kuulizwa, moyo ndio unaofaa kutazamwa. Utaona Qur'ani ya kuelekeza katika jambo hilo. Soma aya Mwenyezi Mungu yuwasema, la yuakhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum walakin yuakhidhukum bima kasabat qulubukum. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'an, mtu anapoapa kiapo ambacho kwamba ni cha si cha kutoka moyoni, ameapa tu juu juu, Mwenyezi Mungu asema kiapo kama hicho mtu haendi kuadhibiwa nacho, wala hakina mahali popote pa kuangaliwa. Sasa basi Mungu angalia kiapo kipi? Kama kiapo tu cha kawaida Mungu hana haja nacho. Qur'ani yatuambia walakin yuakhidhukum bima kasabat qulubukum. Mungu yuangalia kwenye moyo, moyo wako umechuma nini? Moyo wako wakati wa lile jambo ulikuwa vipi? Mwenyezi Mungu yuangalia hapo kwenye huo moyo. Nenda sehemu nyingine, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atuelezea tena ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu atuambia walaisa alaikum junahun fima akhtatum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum. Ukikosea kwa bahati mbaya hakuna neno, lakini ukusudie kutoka moyoni, mimi nitakukosea, hapo ndiyo Mwenyezi Mungu atakushika, kwa sababu lile jambo limetoka wapi? Limetoka kwenye moyo, na moyo ndio unaotizamwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu Wa Ta'ala. Na hapo ndio imetakiwa kila mmoja akae aupigie hisabu moyo wake kabla hajaanza kupiga hisabu ya swala. Mimi nina swala nyingi za kwenda kumwonyesha Mungu siku ya Kiyama, mimi nina zaka nyingi za kupeleka kule kweli, mimi natoa sadaka. Kabla hujaangalia upande huo, kwanza anza kuangalia moyo wako, kwa sababu maradhi yoyote ya mwili, presha, sukari, sijui nini, maradhi yoyote yatakushika kwenye mwili, ukifa yameisha. Ukifa yale maradhi yaliyokuwa yakikusumbua huna tena wewe, kwa sababu huisha kwa kufa. Ukifa kwisha. Lakini maradhi ya moyo yatakusumbua duniani na utakufa, na yatakwenda kukutatiza na siku ya Kiyama. Maradhi ya moyo yanaendelea mpaka umekufa, mpaka umefufuliwa, bado yaenda kukutatiza mbele ya Mungu. We mbona moyo wako ulikuwa na maradhi? We mbona moyo wako ulikuwa na matatizo? Mbona moyo wako ulikuwa na shida? Huo moyo usipourekebisha sasa, hapo utakupeleka mbio, na ukifa bado ukifufuliwa utakupeleka mbio. Na ndio ikawa ni dharura mtu kwanza ugeukie moyo wake, au angalie moyo wangu umesalimika, moyo wangu una maradhi. Ikiwa moyo una maradhi, ondoa. Mwenyezi Mungu atuambia fi qulubihim maradhun fazadahumullahu maradha, walikuwa kwenye nyoyo zao kuna ugonjwa, na ugonjwa wenyewe ulikuwa ni unafiki. Mwenyezi Mungu akawaongeza, nyinyi mmechagua unafiki, haya nendeni. Walikuwa na nyoyo za ugonjwa wa unafiki. Moyo una ugonjwa wa unafiki, ondoa kabisa kabla haujakutatiza kesho siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atuelezea katika surati al-Baqara, thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa, nyoyo zenu jamaa zimesusua, nyoyo zenu kama mawe. Mwenyezi Mungu asema moyo ukiwa una maradhi ya kususua yaondoshe. Moyo ukiwa una maradhi umepiga ugumu kushinda hata jiwe, hata upewe mawaidha hushtuki, hata uelezwe vipi hushtuki. Mtu akumbushwe kuhusu adhabu za kaburi hababaiki, ukifufuliwa utakwenda kujibu nini? Hashtuki. Huu moyo una maradhi, maradhi yenyewe ni kususua, ayaondoshe mwenye nayo. Moyo ukiwa na maradhi ya upofu ondosha. Mwenyezi Mungu atuambia fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur, yapofukayo si haya macho haya, upofukao ni moyo. Moyo wa mtu huja ukawa kipofu. Moyo unapokuwa kipofu ni ugonjwa, ni maradhi, ni hayo maradhi yaondoshwe. Mwenyezi Mungu huyo tuzungumzia kwamba tuondoshe maradhi yaliyoko kwenye nyoyo zetu. Moyo ukiwa umetiwa kufuli namna hii haufunguki, mwenye hiyo kufuli aifungue. Mwenyezi Mungu atuambia walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha. Moto tumewekea watu wengi, majini na binadamu, tuwaandalia moto. Kwa nini tumewaandalia moto? Kwa sababu wana nyoyo zisizofahamu, wana nyoyo zisizoelewa, wana nyoyo lakini hazioni haki. Mwenyezi Mungu asema kwa kule kuwa wana nyoyo zenye ugonjwa, wana nyoyo zenye kufuli, afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha, wana nyoyo hazifahamu, wana nyoyo zina kufuli. Mwenyezi Mungu atuelezea haya jamanini, maradhi, na mwenye maradhi hayo ayaondoe, kwa sababu siku ya Kiyama kabla ya kuangaliwa hizi ibada, Nabii Allah Ibrahim atujulisha kwamba kwanza kuangaliwa moyo, alqalbu salim, moyo huo umesalimika, moyo hauna magonjwa, moyo hauna kiburi, haukai na kufanya kiburi kuwafanyia Waislamu wengine, moyo hauna hasad, haukai na kuhusudu watu katika neema za Mwenyezi Mungu.
Moyo hauna kujiona, moyo hauna ria, moyo hauna madhambi mbalimbali, kwa sababu haya yanapoingia kwenye moyo hukosesha ule moyo. Utaambiwa huu moyo ni mgonjwa, huu moyo una maradhi, huu moyo huku uliko siko si mzima, ni ule moyo utibiwe. Sasa mtu anapoondosha maradhi kwenye moyo wake, ndio pale anapokuwa sasa yuaingia kwenye huo moyo unaozungumziwa na Nabii Allah Ibrahim, yuaingia kwenye moyo uliosalimika. Moyo uliosalimika sasa ni upi? Huo moyo ambao siku ya Kiyama Mungu atautizama, ambaye anao ameshasalimika, ambaye hana basi na abebe magunia ya sala, abebe na magunia ya zaka, abebe na magunia ya sadaka, abebe na magunia ya wema mbalimbali. Halafu moyo wake ilikuwa ana kiburi, moyoni mwake alikuwa akimwona mtu amepata, yuwaumia, yuwatamani akose, yuwamhusudu. Moyoni mwake alikuwa yuwafanya mambo mema, lakini jamanini, Waislamu waniona nafanya. Moyoni mwake akifanya mambo mema, lakini ataka watu wote wamtambue. Haya maradhi yataporomosha yale magunia ya sala, yataporomosha magunia ya zaka, yataporomosha sadaka zote, kwa sababu moyo wake ulikuwa bado haujasalimika. Moyo uliosalimika zimetofautiana au yametofautiana maelezo ya wanazuoni kulingana na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Basi huyu akwambia moyo uliosalimika ni ule ulioko hivi, moyo uliosalimika ni ule ulioko namna hii. Kama al-Imam Ibn Kathir akwambia moyo uliosalimika ni salimun min ad-danasi washirk, moyo ambao hauna uchafu wala haujamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine akwambia moyo uliosalimika ni upi? Ni salimun minashaki washirk, ni moyo ambao hauna shaka na muumba wake, moyo ambao hauna shirki umewahi kufanya. Wengine wamepanda juu zaidi, wakwambia moyo uliosalimika huwa alqalbu alladhi la yaskunu fihi illa Allah, moyo uliosalimika ni ule ambao ndani haupati chingine ila utampata Mungu. Ndani haupati chingine, utampata Mwenyezi Mungu tu. Yule mtu mapenzi yake ni kwa Mwenyezi Mungu. Yule mtu kila akiketi yutamani ni lini mimi nitayapata malipo ya Mwenyezi Mungu. Kila akiketi yuajihukumu, mimi namkosea Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiyo kitu kilichoko ndani ya moyo wake pekee, ndio anachokipenda, ndicho anachokienzi na ndicho ambacho hakilinganishi na kitu chingine chochote. Na ndio katika kisa kifupi, kijana mmoja mwanafunzi alimwambia shekhe lake, akamwambia, shekhe langu, mimi nitajijuaje kwamba siku ya Kiyama nitafufuliwa na grupu hii? Mimi najuaje leo kwamba nkifa nitafufuliwa na wezi? Najuaje? Najuaje nitafufuliwa na warongo mimi? Mimi nitajuaje nitafufuliwa na watu wenye kuswali ama nitafufuliwa na waja wema? Mimi nitajijua vipi nikiwa hai kwamba nkifa nafufuliwa na grupu fulani? Ule shekhe akamwambia maneno mafupi tu, utajijua rahisi kuanzia uko hai. Akamwambia almar'u ma'a man ahabba. Khalas, tizama wampenda nani kwenye moyo wako, unayempenda utampata. Wampenda nani? Mimi kwenye moyo wangu napenda watu hapa duniani, napenda watu maarufu, utakuwa na hao. Wataka upende watu hao kisha ufufuliwe na waja wema. Wataka upende watu hao ufufuliwe na Mtume. Wataka upende watu hao ufufuliwe karibu na masahaba, utafufuliwa na wale waliokuwa ukiwapenda. Kwa hiyo utajijua kuanzia uko hai, wewe utafufuliwa na nani? Tizama kwenye moyo nani umemweka, uliomuweka utakuwa naye. Tizama kwenye moyo nani umempenda, wamtetea, uko tayari kupambana kwa sababu yake, huyo huyo ndio ambaye utakuwa naye siku ya Kiyama. Wala usigeuke huku usende huku. Na ndio ikawa wanazuoni watuambia moyo uliosalimika ni ule ambao ndani hakuishi kitu chengine ila yuaishi nani?
Yuaishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yuaishi mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, moyo kama tulivyotanguliza kusema ndiyo markazul qarar, ndiyo maamuzi yote yanapotoka. Na mtu anapoamua kutoka moyoni, mimi sasa nataka moyo wangu uwe msafi, nataka uwe salama, kwa ajili hiyo sikosi tena ibada, kwa ajili hiyo mimi mambo mema nitajipamba nayo, urongo naacha kuanzia sasa, ghushi, dhulma zote nakimbia, nataka moyo wangu usalimike. Akaamua, bila shaka atapata, kwa sababu moyo ndio unaoamua, moyo ndio unaotaka na kuamua nitafanya kitu kadhaa, na ambaye kwamba atausikiza moyo unavyotaka ataamua, mimi moyo wangu wataka kulala, wacha nilale kidogo. Moyo wangu waona uvivu kusoma Qur'ani, wacha niendelee na uvivu huo. Basi huo uvivu ndio ambao utaufanya moyo wake uwe haujasalimika. Na sisi tunaomba Mwenyezi Mungu atupatie nyoyo zilizosalimika. Tunaomba Mwenyezi Mungu aziondoshe, ayaondoshe maradhi kwenye nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu aondoshe kiburi kwenye nyoyo zetu, aondoshe chuki kwenye nyoyo zetu, hasad na ria na ujbi na sum'a na mengineo yote Mwenyezi Mungu ayaondoshe katika nyoyo zetu, na badala yake atupatie nyoyo zilizosalimika, tusalimike duniani, twende tukasalimike na siku ya Kiyama. Na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul.